أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala mbalimbali ya kidini na kisheria. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo.
Wabillahi.
Anaitwa Sheikh Hassan Kiwala Mapojoni, ndipo anapotokea. Anasema kuna faida gani mtu akifa akisomewa hitma?
Naam, kwanza waelewe maana ya khitma, kwa sababu watu wauliza maswali wala hawaelewi.
Ndio. Ndio.
Hawa wanao kwenye kufanya khitma wanakusudia kwamba maiti akifa, unaona mtu akifa kisha kuwa maiti, basi husomewa Qur'ani yote, halafu zile thawabu za wale watu ambao wamesoma basi wampe zawadi, thawabu zile za waliosoma wampe zawadi yule maiti wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa jamaa, hii ukisema ni dini, dini ina mwalimu wake.
Asa.
Mwalimu wake kwa wanadamu ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye amepokea mafunzo kutoka mbinguni kupitia Jibril, kaletewa Qur'ani na yeye ni sunna, anaelezea yale matokeo.
Asa. Ndio.
Ni lini hawa wanaosema kwamba khitma inafaa? Bwana Mtume alifanya khitma tena kwa njia hii ya kukusanya watu na kuwagaia juzuu, au bila kuwagaia juzuu, bila juzuu.
Kila mtu juzuu yake na kelele nyingi.
Haya jamani, nyie kila mmoja asome.
Ndio.
Zamani ilikuwa bado haijaandikwa misahafu au juzuu juzuu.
Kwa juzuu juzuu.
Basi jamani, haya tumrehemu maiti wetu, tumpelekee zawadi, tumsomee, tumpelekee zawadi.
Ndio.
Hakufanya hivyo. Na hakufanya hivyo tu, kafelewa na watu wake wa karibu, wanawe, wakeze, wakati wa uhai wake. Hakufanya hivyo. Kafelewa na marafiki zake, kwa maana masahaba, hakufanya hivyo.
Ndio.
Sasa wewe mwenye kulifanya, tukwambia hatu burhanakum in kuntum sadiqin, tupe dalili, umeyatoa wapi?
Tayib.
Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ataitoa wapi dalili?
Nakwenda kwa dalili.
Bali zimekuja nani dalili za kuonyesha kwamba ni jambo halifai.
Ndio.
Wan laysa ala al-insani illa ma sa'a, ni aya Mwenyezi Mungu, hana mwanadamu apatalo ila lile alohangaika nalo.
Tayib. Tayib.
Unaona?
Ndio.
Angalia katika hadithi nyingine, idha mata ibnu adam anqata amaluhu illa min thalatha, akifa mwanadamu matendo yake yote yakatika ila mambo matatu.
Tayib.
Akataja kwamba ni sadakatun jariya, ilmun yuntafa'u bihi, au waladun yad'u lahu, sadaka yenye kuendelea kama vile kuchimba kisima, kujenga msikiti.
Tayib. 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 Ndio.
Wewe ukifa unaendelea pata thawabu zako, unaona?
Unaendelea kulipa. Sahihi.
Au nimesema kwanza sadakatun jariya, ilmun yuntafa'u bihi, umeelimisha watu wamenufaika na wanaendelea kunufaika, wanazidisha wao kupata wanafunzi.
Elimu. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo thawabu zinazopatikana wewe wazipata pale kaburini. Jingine la mwisho, au waladun salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye anakuombea Mola.
Sahihi.
Kwa hiyo sasa, na yeye mtoto na chuoni katika kufasiri hadithi hii mwisho anasema lile analofanya mtoto lilosababishwa na wewe, na wewe wapata thawabu.
Ndio.
Lakini tendo la kuwa eti wewe wafanya jema ukampa mwenzio, ndio maana katika Uislamu kama mzazi wako hakuswali huwezi kumfanya swala wewe kwa niaba yake.
Ndio.
Maadamu aliacha miaka miwili, wacha nimswalie, hakuna. Unaona?
Kwamba kama ni swala.
Yale yaliyoruhusiwa ni yale yaliyopata dalili tu, kama kumuhijia mzazi wako, hili limekuja dalili.
Ndio.
Tena ni wewe mtoto, sio kila mtu.
Sahihi.
Unaona?
Ndio.
Wewe waweza ukapewa thamani ya pesa ukamuhijia mzazi wa mtu kwa sababu yeye ameshindwa kumuhijia, hii inafaa. Lakini sasa wewe huwezi kuwa eti huhusiki na yule mtu ukasema mimi wacha nikamuhijie kwa pesa zangu, hakuna hicho.
Ndio.
Kwa hiyo hili ndiyo jawabu la takuwa limetosheleza kwa swali hili ambalo limeulizwa na ndugu yetu.
Asante sana. Kuna mmoja yeye hajataja jina lake, anasema Shekhe, hii dua ya kunuti katika witri husomwa tangu mwezi mosi au mwezi 15?
Hii dua ya kunuti, kwanza watu wengi wanafikiri ni ya Ramadhani tu. Hii dua ya kunuti inasomwa siku zote kwenye swala ya witri.
Ndio.
Swala ya witri, swala ya mwisho anaofunga nayo mja ya usiku.
Ndio.
Sasa hii dua ya witri ndiyo ambayo inasomwa hivyo. Lakini je, Mtume alikuwa akiisoma dua hii kila akiswali witri?
Hadithi zilizokuja kana yakunutu ahyana, hakuwa akifululiza.
Ndio.
Kuna siku haileta, kuna siku haileti, kuna siku aleta.
Anasoma.
Kwa hiyo hakuna masala ya mwezi wa Ramadhani eti asiilete mpaka 15.
Ndio.
Huu ugavi huu ataka dalili, kwa sababu Bwana Mtume anasema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoona mimi nikiswali.
Kwamba utaratibu watu wamejiwekea.
Sasa wewe ukiweka huu taratibu tutakushika shingo.
Sahihi. Tupe dalili.
Tupe huyu mwalimu wetu kafanya wapi na lini?
Ndio.
Na usiseme tu shekhi kanena. Dini yetu ni Mwenyezi Mungu kanena na Mtume kanena.
Mtume kana.
Huna hilo basi. Sana sana masahaba wema wametangulia, wameishi na Bwana Mtume, watakuwa wamefasiri hadithi kimatendo.
Asante. Kile ambacho
Kwa hiyo tutachukua kauli zao, lakini wewe leo utatuambia nini kwa taratibu za ibada zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Kwa hayo na mengineo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku, na marudio yake ni siku ya Jumapili saa 3:30 za usiku na Jumatatu saa 4 za asubuhi. Utapata fursa ya kuuliza swali na kujibiwa papo hapo insha Allah. Usipitwe. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.